Nimefika leo Kigamboni kuja kumwombea kura za ndio rafiki yangu na kaka yangu Yericko Nyerere. Mimi hupenda kumuita jasusi. Huyu ni jirani yenu. Yericko ni jirani yenu, ni kaka yenu, na kwa wengine naweza kusema ni baba yenu vile vile, lakini ni rafiki wa wote. Yericko anaiomba nafasi hii aweze kuwawakilisha wana Kigamboni katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kwenda kutunga sera na sheria zenye maana zinazoweza kuendana na ilani ya CHAUMMA iliyozingatia mikataba ya kimataifa pamoja na dira ya maendeleo ya taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 2025-2050. Kina mama, kina baba, kina kaka, tunajua kumekuwa na changamoto nyingi sana na wanasiasa wengi wamesimama mbele yenu wakiomba kura zenu za ndio waweze kuwawakilisha, lakini changamoto zenu wana Kigamboni zimebaki vile vile. Uongo kweli? Kwa miaka mingi sana. Lakini je, vitu walivyokuja kuambia miaka 5 iliyopita vimetekelezeka, havijatekelezeka? Sasa kura yako ni nguvu yako. Kina mama, mnajua katika sekta ya afya, mimi ni mama, nina mtoto, si ndio? Tukienda kujifungua hospitali lazima tupeleke na kibegi. Uongo kweli? Miaka 60 ya uhuru tunatakiwa tutoke, tunatoka nyumbani tunaenda hospitali, tunaongoza tumbo tu mbele, tunafika pale tunamaliza mambo yetu, tunarudi nyumbani kupewa pongezi, si ndivyo? Namna hiyo inapaswa kuwa. Lakini kinachotokea sasa hivi sivyo kinavyopaswa kuwa, si ndivyo? Sasa Oktoba 29, masuala yote ya afya, miundombinu, elimu, masuala ya utawala, siasa, uchumi. Vijana mnaambiwa kuna mikopo ya 10%, kweli ipo, lakini unaenda kukopa huna elimu njema ya kuweza kukufanya urudishe mkopo, utafungwa jela, ufungwi. Tunachohitaji ni elimu ya kuwezesha kina mama na vijana na watu wote kuweza kufanya kazi zao vizuri, kuweza kujua hata kama unafanya biashara ndogo, lakini katika ile biashara uweze kuiboresha, upate elimu itakayokuwezesha wewe mjasiriamali utakapoenda kukopa mkopo wa halmashauri uweza kurudisha na vile vile kujifunza masuala ya uwekezaji, si ndivyo? Kuna mambo mengi ningeweza kusema, lakini namwacha Yericko ambaye ndiye mgombea wenu hapa aweze kuja kusema. Lakini kwa kumalizia niseme hivi kwamba tunao wafanyakazi wa umma na wenyewe wako pamoja na sisi hapa. Wote tunaelewa kwamba tunahitaji Tanzania iliyo bora, na kama wote tunahitaji Tanzania iliyo bora, tunapasa kwenda kuchagua viongozi walio bora vile vile, si ndivyo? Hivyo naombeni sana, ifikapo Oktoba 29 tusifanye makosa, twende tukapige kura ya ukombozi, tukapige kura kwa Yericko aweze kuwa mbunge wenu jimbo la Kigamboni, na tukachague madiwani wote wa CHAUMMA, si ndivyo? Na si tu mnachagua madiwani wa CHAUMMA na rais wa CHAUMMA ambaye ni Mheshimiwa Salum Mwalimu Juma, ila mnapokwenda kupiga kura mnapiga kura kwa sababu ya kesho yenu ama kesho yetu wote kwa pamoja, na si tu kwa sababu ya wanasiasa, lakini tukapige kura kwa sababu tunataka maendeleo na tuwawajibishe tunaowachagua. Sawa? Imekuwa mnapiga kura alafu mnayemchagua anakuwa bosi wenu, ila wananchi ndiyo mabosi wa wanasiasa na viongozi. Asanteni sana.